Series yetu inafungua na kutuonesha mtoto wa kapuku moja hivi nchini Korea. Huyu bidada anafahamika kama Jian na siku ya leo amepata kazi katika hoteli kama mtu wa mapokezi. Lakini wahenga walishatutangulia mbele kwa kusema kwamba ng'ombe wa masikini hazai na kama akizaa basi anazaa dume. Siku ya kwanza tu bidada ilionekana amefanya kosa kubwa sana, na hili kosa lilionekana pindi ambapo mtajiri mmoja alikuwa anakwenda kupaki gari yake. Hasa bidada kwa kuwa ni mgeni alimwelekeza huyu tajiri kwenda kupaki gari yake katika maeneo ambayo wanapaki watu wa kawaida. Kumbe huyu tajiri anatakiwa kupaki katika maeneo ya VIP. Na bidada alipoona hii gari haisongi mbele ikabidi kuuliza kuna shida gani kiongozi, huku akiwa amepiga magoti. Jamaa akamwambia nenda kasome plate namba yangu kwanza ndio utaelewa kuna shida gani. Ile bidada anageuka kwenda kusoma plate namba, aisee, mzigo umeandikwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Da, bidada aliogopa sana, akaomba msamaha. Akamwambia kiongozi sura yake imekaa kinyakyusa sana, kwa hiyo akajua ni mteja wa kawaida. Lakini mwamba akaona kwamba bidada alifanya dharau sana kuweza kumpuzia. Na bidada aliomba sana msamaha wakati huo, lakini jamaa kumsamehe ilikuwa ni kipengele kizito. Akaendesha gari akafika umbali fulani hivi, lakini akawa ameshuka. Na mwamba alikuwa amekasirika baada ya kugundua kwamba hawa mabinti walikuwa wanamsema pindi alipokuwa anaondoka tu kwamba hili likaka likatili, yani linataka kuomba msamaha kila muda. Na aliyekuwa anamsema huyu mtajiri alikuwa ni rafiki yake na bidada Jian. Sasa wakati amesema bana, kumbe mtajiri alikuwa ameweza kushtukia na alisikia kila kitu. Mwamba akashuka nje ya gari akamwita huyu bidada maskini, mbwa takataka, una nini cha kuniambia wewe? Kwa nini unanisema wakati nimepanda gari? Bidada Jian alipogundua kwamba kuna hatari itakwenda kutokea pale, ikabidi kwenda kuwahi kwa huyu jamaa. Lakini yule rafiki wa bidada Jian akawa ameweza kusukumwa chini. Sasa Jian akashindwa kujizuia kabisa, akaanza kumfokea huyu jamaa kwa kusema kwamba utajiri wako usitunyanyase bana. Wakati mabishano yamepamba moto, ndio meneja akawa amepata taarifa, akakimbia haraka sana kufika eneo la tukio. Alipoweza kukuta huu mgogoro, we bwana we, meneja alishangaa kwa sababu huyu si mteja wa kawaida tu kama wanavyodhani, bali ni mtoto wa pili wa mmiliki wa hii hoteli. Akamwambia nyie mafala, huyu anaitwa Suho, ni mtoto wa pili wa mmiliki wa hii hoteli. Hasa Suho baada ya kutambulishwa tu, naye akatoa ya kwake, akasema kwamba kama ili swala lisiposhughulikiwa kwa muda mfupi, basi nitafukuza kuanzia meneja mpaka mfanyakazi wa mwisho. Hasa bidada Sui ambaye ndio rafiki wa bidada Jian alipoweza kuyasikia hayo, na yeye ndio chanzo cha ugomvi wote, akawa anaomba msamaha. Ila huyu mtoto wa mmiliki wa hii hoteli anayefahamika kama Suho alikuwa amekataa kabisa msamaha ule. Meneja akamwambia bidada Sui, piga magoti haraka sana ili uweze kusamehewa. Lakini bidada akasema nianze kupiga magoti, lakini Jian akapiga magoti kwa niaba ya rafiki yake. Du, ukisikia jambo kubwa sana nchini Korea ni kupiga magoti. Yaani unapompigia mtu magoti, tafsiri yake ni kwamba uko chini yake ya miguu. Huwa inatumika kama ishara ya udhalilishaji na udhaifu mkubwa sana. Lakini bidada Jian akaamua kupiga magoti kwa niaba ya rafiki yake ambaye alikuwa hayuko tayari kabisa kupiga magoti. Hasa kweli ni kwamba huyu mwamba Suho siku ya leo hayuko sawa kabisa, ana hasira kama zote kwa sababu familia yake walikuwa wamemlazimisha kumwoa mwanamke ambaye hata kumpenda. Hasa siku ya leo walikuwa wamekutana kwenye blind date, yani ndo wanakutana kwa mara ya kwanza, na huyu mwanamke anafahamika kama Cheya. Wakawa wanapiga piga story, lakini mwamba namna ambavyo anaongea na huyu mwanamke ni ishara ya wazi kabisa kwamba hata alikuwa apendani yani. Hasa taarifa za yule bidada Jian kupiga magoti kumuomba Suho msamaha zikatapakaa katika mitandao ya kijamii, na hii kitu ilisababisha mauzo kuweza kupungua sana katika ile hoteli. Mmiliki wa kampuni ambaye ndiyo baba yake akawa anamlaumu sana mwanaye, akamwambia kwamba au yote hayo unayafanya kwa sababu hujalizika na ile ndoa ambayo nimekupangia, si ndio? Lakini Suho akakataa, akasema hapana, sio sababu hiyo, lakini mzee, naomba uniachie swala hilo la hiyo skendo ambayo ilivuma katika mitandao, nitakwenda kuihangaikia. Hasa huyu jamaa Suho yeye anadhania kwamba bidada Jian alijipigisha magoti makusudi na alikuwa ameandaa watu wa kamera ili mradi tu aje kuichafua hii kampuni. Kwa akamfuata akampa hela na kumwambia kwamba akafute ile posti iliyokuwa umeituma. Bidada akasema sijatuma posti yoyote ile na wala sijui nani aliyeweza kutuma, lakini pia sikupiga magoti kwa ajili ya kitu kingine chochote kile zaidi ya rafiki yangu. Lakini katika dakika za kuhesabu tu mwamba Suho akaanza kulalamika kwamba kichwa kinamuuma na ghafla tu akaanguka chini na hapo hapo akawa amepoteza fahamu. Baada ya kumfikisha mwamba hospitalini na kugundua kwamba anaendelea vizuri, basi moja kwa moja bidada akawa anataka kuondoka, ila akakumbuka kwamba nguo ya jamani kama ina milioni 10 hivi, sasa aichukue au aiache. Ni kweli bidada Jian anatokea katika familia maskini sana, lakini kuchukua pesa hii akaona si halali kabisa, ila akazichukua akaziweka kwenye koti hapo hapo kando kidogo ya jamaa alipokuwa amelala, akafunikia funikia mapazia hivi kwa sababu kuna watu walikuwa wanamtolea macho, si mchezo. Sasa baada ya dakika mbili hivi akaanza kuwaza, hizi pesa nimeziweka kando hapa, afu watu wanaponitolea macho. Na ukumbuke kwamba bidada amemleta mwamba katika hospitali ya kawaida tu, yani hapa ndani ni makapuku na maskini wa kutosha. Sasa kitendo cha kuona milioni 10 na bembea bembea pale lazima watapita nayo, akaamua kurudi basi zile pesa akazichukua na kwenda kuzihifadhi. Lakini huwezi kuamini, daktari akawa anatoa ripoti kwamba jamaa ana kansa katika ubongo na anakadiriwa kuishi kwa nusu mwaka tu. Mwamba alichomoka hospitalini kwa hasira kama zote, haamini kabisa haya yote Aliyoweza kuyasikia. Akawa anaondoka akiwa na pressure sana. Bidada amefika pale anamkuta jamaa ametoka na hasira yani. Bidada kakaanza kumuita, Suho, ulikuwa umesahau pesa yako jana nikaogopa kuiacha pale, sio kwamba nimekuibia rafiki yangu, usikasirike. Lakini mwamba bado hakutaka kuongea, akapitiza moja kwa moja mpaka kwenye gari yake. Dereva wake akamuendesha mpaka katika maeneo fulani hivi ya baa. Jamaa alipiga kelele sana, piga unywaji siku hiyo mpaka basi, na hakutaka kumwambia mtu yoyote siri hii. Mwamba alimlaumu Mungu sana akiwa amelala katika lami, akasema, Mungu, yani umenipa kansa katika umri huu afu ndakwenda kuishi mwaka mmoja, hii sio sawa kabisa. Kesho yake mwamba Suho alipoweza kuamka akawa ni mnywaji mkubwa sana, anakula vyakula kama vyote, yani kama pilau, kuku, hapo kila kitu kinakuwepo mezani. Lakini pia mpaka yule msichana ambaye alikuwa amemkataa sasa akamkubali na akamnunulia cheni moja ya gharama kinoma noma, akawa amemvisha siku ya leo, na watu walikuwa kibao tu wanampiga piga picha haya matukio yote yanayoendelea. Kifupi mwamba ni kwamba ameweka tu katika maisha yake liwalo na liwe, yani lolote litakalomtokea yeye fresh tu yani. Lakini pia huku upande wa pili kwa bidada Jiani, siku yake ya birthday ndio ilikuwa siku ya birthday ya mwamba yule Suho. Yaani hawa wote wawili walizaliwa wote katika tarehe moja, lakini tofauti ni kwamba yeye bidada Jiani birthday yake ina furaha zaidi, kwani naye yuko na mchumba wake pia. Japokuwa mchumba wake alimletea cheni kama 2000 hivi, lakini bidada kwake alifurahia sana tu. Wanakuambia bora furaha kuliko utajiri wa mateso. Sasa bidada Jiani alipangwa aweze kuolewa mwaka huu, lakini mchumba wake akapendekeza kwamba wasogeze mwaka mmoja mbele ndo atakuja kufanya harusi yao. Bidada akasema poa tu, wala usihofu mpenzi. Sasa yule bidada Chae, mpenzi wa mwamba Suho, siku ya leo usiku alikuwa amepigiwa simu na mwamba Suho alikuwa anahitaji kumuona hapa nyumbani kwake. Bidada Chae alifurahi kweli kweli, akawa anaelekea nyumbani kwa jamaa, lakini alipofika akawa anapishana kabidada fulani hivi kamevaa nguo nyekundu, kametoka humo ndani kamelewa vibaya sana. Bidada akiwa amevunjika moyo akawa anaingia ndani kuja kutazama mazingira hivi, namna alivyokuwa ameshuhudia hapa mazingira, akagundua kabisa kwamba kilichotoka kufanyika humo ndani hakikuwa kizuri kabisa, kwani mwamba alikuwa amejichokea zake na amelala katika kitanda. Wakati huo bidada akabidi kwenda kumtazama yule mwanamke ambaye alikuwa ametoka ndani ya hii nyumba. Kutazama mara mbili mbili hivi, yule mwanamke kalewa, anatembea huko anajikongoja, ikabidi kusogea kando yake. Bidada akaanza kumwambia Chae kwamba hatujafanya kitu chochote kile, lakini Suho ndo alikuwa ameandaa mpango huu wote, ili lengo utakapokuja utakaponikuta mimi basi usimpende kabisa, kwa sababu yeye hakupendi. Afu jamani, kweli mpaka miaka ya leo watu wanalazimishana mapenzi jamani, hayo ni mambo ya kale. Hebu mpende mtu anayekupenda, kama hakupendi achana naye dada. Sasa haya maneno akamsababisha bidada apate hasira, akampiga na bonge la banzi la begi katika eneo la uso, bidada chini. Alafu Chae akazichukua pesa zote ambazo huyu bidada alikuwa amelipwa kwa ajili ya kufanya hili igizo, akazitumia zote katika eneo la swimming pool. Bidada huyu alijisikia vibaya sana kwa sababu yote alikuwa ameyafanya kwa sababu ya lengo moja tu, kuhakikisha kwamba anapata pesa. Sasa huku bidada Chaya anaendelea kutembea huko ndani tu, lakini kibegi chake kilikuwa kina damu kwa sababu alimpiga vibaya sana yule mtu kule nje na kile kibegi. Hasa bidada Chaya kuzingatia sana zile damu, akawa amekitupa kile kibegi katika dustbin ambayo iko katika nyumba ya mwamba Suho. Hasa mtoto maskini akawa anajikongoja taratibu kuzifuata zile pesa ambazo zilikuwa zimetupiwa katika maeneo ya swimming pool. Kumbuka kwamba anatiririka damu katika eneo lake la kichwa, na hizi pesa ziko ambazo ziko jirani na ziko ambazo ziko mbali zaidi. Yeye akaendelea kuzifuata hata zile ambazo ziko mbali. Sasa kwa sababu na damu nyingi zinaweza kumtiririka, akawa mpata kizunguzungu, mwisho wa siku akaangukia katika swimming pool. Na kumbe aka kabidada ni kadogo kabidada Jiani. Sasa hawa wana historia moja nzuri sana na ndefu, japokuwa ina huzuni ndani yake. Walikuwa wakipendana sana na dada yake. Inapofika alfajiri wanaamshana kwenda kuhangaika kimaisha. Yaani inapofika kwenye swala la pesa wako serious kuliko Wachaga wala kuliko Wakinga. Hasa ukweli ni kwamba hii spirit au moyo wa kutafuta pesa kwa nguvu umetokana na tabia ya mama yao mzazi, kwa sababu anapenda sana kucheza kamari. Kwa hiyo kupata pesa leo kesho kukosa ni kawaida tu. Jambo hili lilisababishia familia yao kujikuta kila wakati wanaingia katika majanga na madeni makubwa, kwani mama yao alikuwa anahangaika kukopa huku na kule, anaenda kubeti, analiwa. Lakini imani ya mama ni kwamba iko siku na yeye mwenyewe atakuja kushinda, kwa sababu kuna watu wanawasikiaga kwenye redio wanasema nimeshinda milioni 50. Sasa naye anaamini kwamba kuna siku naye atashinda milioni 50, kwa anatumaga tu pesa kwenye mchezo wa kwenye redio. Hasa sababu iliyosababisha mdogo wa bidada Jiani aweze kuja kujizalilisha huku kwa mwamba Suho ni kutokana na kwamba zile pesa ambazo Jiani alikuwa amezichukua kule hospitalini baada ya kumsaidia mwamba Suho alikuwa amezipeleka kule nyumbani. Kwa bahati mbaya mama hao aliweza kuzichukua zile pesa na akaenda kubetia. Sasa bidada Jiani alilalamika sana kwa mamake kwa kusema kwamba zile pesa zilikuwa ni pesa za watu. Hasa mdogo mtu kuto kutaka dada yake aje kudhalilika ama dada yake aingie katika madeni makubwa, ndio akaamua naye kuanza kutafuta pesa kwa nguvu sana kwa kufanya kila aina ya kazi. Hasa aliposikia kwamba kuna dili la kwamba mwamba Suho anahitaji mtu ambaye anaweza kaigiza Kama ni mpenzi wake kwa usiku mmoja tu. Mdogo wa bidada Jiani, ili aweze kupata pesa ya kuweza kumsaidia dada yake aweze kulipa lile deni ambalo anaamini kwamba dada yake atakuja kudaiwa siku za hivi karibuni, basi akaingia katika hiyo kazi. Hasa ilipofika mapema na alfajiri, mwamba Suho anaamka kutokea ndani kwake, ndo anakuja kugundua kwamba yule msichana ambaye siku ya jana alikuwa amemlipa ili aweze kumsaidia kazi, huwezi kuamini amefia katika swimming pool. Unajua mwamba hakuamini haya anayoyaona mpaka dakika hii bado haamini tu. Mwamba aliamsha sana bidada, piga kweli kweli, yani nyenyua ile namna anavyoweza, lakini bado bidada haamki. Sasa wakati huo tunamwona mwamba Mensok ambaye ni boyfriend wa yule bidada Jian, anafanya kazi katika hii familia ya kina Suho, yeye ndio mwanasheria wao. Alipoingia ndani kumkuta huyu bidada alichanganyikiwa, akaanza kumwamsha kwa nguvu sana. Kumbe bana, huyu ni shemeji yake, anamjua vizuri kabisa kwa sababu ni mdogo wa mpenzi wake. We bwana we, mambo yameanza kuchangamka. Sasa wote ambao mlikuwa mnafuatilia tamthilia iliweza kupita ya Kithailand, tamthilia ya bidada Nano ambaye tuliweza kuona Nano tayari alishaingia katika penzi zito na mwalimu wake pale katika maeneo ya shule, na balaa ni kwamba Nano alianza kulipa kisasi taratibu. Hasa kutokana na sheria za YouTube haikuruhusiwa kuendelea kuruka katika chaneli yangu kutokana na kwamba mimi nafanya tamthilia za Kikorea. Sasa ile ilikuwa ni ya Kithailand na wameizuia. Kwa hiyo kwa wote ambao mnatamani kupata miendelezo ya ile recap, kwa maana recap zote ziko kama 7 hivi, basi unaweza ukazipata, lakini utanichangia gharama ya shilingi 1000 tu kupitia nambari ya simu kama unavyoweza kuiona chini katika skrini yako. Njoo haraka sana inbox, nitakutumia tamthilia hiyo mwanzo mpaka mwisho, full recap. Kama ulikuwa umeipenda unaweza ukaja, kama hukuipenda basi tunaweza tukaendelea na tamthilia hii. Kumbuka kwamba hii tunaenda nayo mpaka fainali siku ya leo.